Huyu mama aliona kwa TV akiwa mgonjwa, akaona nimetabiri ya kwamba kuna mtu mgonjwa na alikuwa amelala kwa kitanda. Am I talking sense?
Naongea ukweli.
Na ulikuwa usikii
Nilikuwa siku nasikianga kama kuanzia 2010 ndio masikio ndio ilipotea.
kuanzia 2010, 8 years. Jamani, kama ni mimi ningesema ya. Hebu niulize swali, kama huyu nilimwombea kwa TV akaamini na akapona, wewe mbona uamini? Wapi hiyo mashine? Guy, hii ndio ilikuwa ya kusikia.
Ndio hata iko na betri ndani.
Iko na?
Betri ile yenye natumianga.
Iko na betri?
Juu naonanga labda nitaenda tena, wacha tu niibebe.
Yeah? Oh, ya, wewe unasema kwa wacha niliombewa na apostle kwa TV nikapona, lakini wacha nibebe tu na iko na betri.
Kuna betri juu nilikuwa nikitumia masikio zote mbili, kimoja sibebangi na hii moja ndio nilikuwa nikitumia sana.
Oh, unabebanga tu moja.
Na hata ndio kuanzia 20, sasa hii nimetumia miaka 5 years sasa.
Kuanzia 2010. Hii umetumia 5 years. Jesus of Nazareth. Na ulipona kupitia TV.
Kwa TV juu niliumwa na masikio.
Ay, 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 ay. Yeah?
Niliumwa siku hiyo ilianza kuniuma, kichwa iliniuma sana.
Wakati nilikuombea kwa TV, nini ilitendeka ndio upone masikio?
Mwili. Vile sasa ulisema tufanye tushikilie TV, lakini juu nilikuwa kwa kitanda.
Ili tushikilie TV. Hata wewe uko pale, shikilia TV. Wacha tuombea watu kwanza. Shikilia. Shikilia hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo naachilia upako na neema. Kuanzia sasa hivi, I release anointing. In Jesus name, you are free. Salimia aliye kando yako, mwambie you are free. Sasa mama, unasema hauko unavaa viatu kubwa
Nilikuwa navaa flat.
flat. Sasa nikakuombea masikio ikapona.
Nilikuwa na viatu sasa miguu nikivaa nikajaribu kuvaa sasa zile ziko closed. Nilikuwa nikivaa.
Hauko unavaa.
Sasa hata nilikuwa naogopa hata kwenda kwa watu, nilikuwa navaa sandals.
Ulikuwa unavaa sandals for how long?
Nimekaa sasa kama kuanzia 2012 hapo.
Bila kuvaa kiatu.
Bila mrefu.
Umepona masikio na kiatu umevaa.
Ninavaa.
Yesu mwadhani. Hebu twende hivi. Hebu twende hivi. Hebu ongeza speed kidogo. Hebu twende lapo niache, twende mbio. Hey. Bwana wako alisemaje after wewe kupona?
Ananiulizanga nilifanya nini hiyo siku juu alikuwa kazi.
Oh, alikuuliza ulifanyaje ndio masikio ikafunguka?
Juu alipata sijavaa mashine, akiniongelesha akaona ninasikia, akaniuliza.
Oh, bwana wako alipokuja aliacha kiziwi kwa nyumba kimevaa mashini.
Na alikuwa
Alipokuja akapata umeng'oa mashini na akiongea unasikia. Akakuuliza aje?
Ni nini masikio kwani huvai mashine? Kamwambia sina kusikia vile unasema. Una uhakika wewe unasikia vile unasema? Kamwambia eh.
Nasema ulikuwa unamrudishia?
Na anaona kama si hakuwa anaamini.
Hakuwa anaamini. Wacha aje tu, nataka anisalimie na aniambie anaendeleaje. Almost 4 years now. Lakini namuonanga. Habari ya mama? Karibu sana. Kumwega. Hey. Waendelea hii sasa. Masikio ilipona completely
Ilipona kabisa.
kabisa.
Imepona kabisa.
Up to now masikio iko sawa.
Iko sawa isipokuwa kama last week hivi. Ilikuwa nimeanza kusikia kakitu, lakini nikasema hapana. Labda hii wiki, kuna wiki 3 hivi nilikuwa nyumbani Kitale, sasa sijakuja church. Nikaona hapa kuna sababu, hii kitu imeanza, kuna sababu. Nimekuja leo.
Inua mikono sema kuna sababu ya mimi kukuja leo. Nilikuona last week nikiomba, nikaona ukiwa umezingirwa na wamama wawili. Mara mingi nimekuona kwa ibada hapa, lakini sijashughulika kwa sababu mtu akishapata muujiza kuna hayo shindo ukimuuliza maswali. Si amepata, amepata. Bwana yako alisemaje?
Alifurahi sana. Hata yeye haaminingi kama kabisa nilipona, kile alishughulikia hii masikio.
For 8 years. For 8 years masikio yake ikawa sawa.